Nani Eva Chalinze huyo?
Baba Msongola. Sema wewe mwanangu.
Kwa hivi jana Beka ulirudi saa ngapi?
Basi
Basi wewe kufuatilia maisha ya watu na
Yaani kutaka muda nilorudi mimi wewe kazi gani?
Sasa nisikufuatilie kwa nini? Yeye si ndugu yangu.
Kauliza apate kujua. Sasa shida iko wapi? Ah, kwa nini nyinyi mnanifuatiliaga mimi?
Wewe mjomba, mjomba mama ukipotea.
Ukipotea.
Vipi bwana, kwa nini mnanifuatilia?
Wewe mkubwa, unaona kwanza hapa tulipo wote wewe ndevu zako ndio nyingi.
Unajua jana mimi niliwahi kulala.
Kongwe fafa.
Wanangu nyewe msikinja.
Bwana
Njaa inauma. Si umpige simu mwana ulazi aje tu.
Wewe yule hakuna anayemtaka.
Yule anapika ugali mgumu sana.
Pacha.
Bwana lasi huyo.
Yule hakuna anayemtaka.
We, ugali wa rasi nimekula ile juzi alivyopika sijala mpaka kesho yake jioni yake ndio nimekula ugali gani huu?
Lakini kama kuna mawe umeyapanga tumboni.
Baba yule
Uli tena.
Ugali gani huu?
Kwanza akiupakua kwenye sahani unasimama dede.
Kapakua sio kaweka sasa ndugu yangu ugali gani wewe ulali?
Ugali usharibu sana mahusiano ya watu.
La, ugali ule usikie njaa. Unakula ugali siku nzima uli ndio nini?
Unakula ugali kurudi kwake hataki tena.
Ugali wake anafanyaje?
Sasa kuna ile siku lasa ilikuwa napika ugali mimi nikachukua video. Sasa jana si nikaenda kwa bibi. Kwenda kwa bibi simu akaichukua sister akaangalia angalia picha. Si ndo akauona ule ugali unavyosongwa.
Mtu anakusikitikia, anaona mtakufa. Inafika kipindi mpaka ndugu zako wanakuona kama unateseka huko ulipo.
Unajua yule mshikaji ile kwao kwa mabibi huko. Alikuwa anafanya kazi kwenye viwanda hivyo wanavyofyata matofali. Kwa hiyo si unajua bajeti miayusho walikuwa wanaforce kwa siku alilakai Lakaa moja.
moja.
Kwa hiyo wana kijungu chao kidogo dogo cha nusu na robo.
Sasa ile pigo ile anaileta huko.
Kijungu cha nusu na robo wala anaipikia unga kilo 2.5. Sasa fikiria huo ugali unatoshaje huo?
Asifanye hapa kama mabibo.
Anachukulia ugumu wa kazi yake anakuja kutusongea sisi ugali kama
Asifanye sasa hapa kama mabibo.
Hapa.
Kula ugali ule usikie njaa tena. Sasa wewe unakula chao wewe rafiki yako ugali gani?
Sema naona mjomba kwa kazi zako ugali ule unakufaa wewe.
Kazi gani?
Za udalali zunguka.
kuzunguka Kuzurura zile. Msingi miguu.
Sasa msingi miguu ndo ule ugali
Ukishaupiga wewe unatembea na chupa ya maji tu.
Ndio maana naambia acheni kunifuatilia, fanyeni mambo yenu. Mnanifuatilia sana.
Hapo ndio kufuatilia nini?
Ah, huko kumfuatilia mtu.
Kashashiba ugali wa lazi. Babu niambie.
Hapo yule mtoto hapo akijingajinga sana wewe. Mwewe.
Ule ukiupiga unatembea na maji tu. Muda unaenda.
Ugali hautaki kutoka tumbo, ugali unakaa kama kashata.
Kuna vidonge kama vinajipanga tu kudadeke. Ugali haumeng'enyeki.
Yule mwanaume wewe bwana.
Kumbe akili hana yule mtoto.
Ah.
Oe.
Oe, na kusema.
Kusema nini
wewe?
Halo.
Halo, salamu alaikum.
Nzuri za kwako.
Yule pale kwenye kijumba chako kile Unachoendaga
unachoenda.
Au kwa vile siku hizi mwenzetu umekuwa star.
Na unakula Auli.
hivi lakini mnatosha.
Namba yangu huna tena.
Namba imekuja bila jina, si unaongea na nani?
Mwenzetu siku hizi ushakuwa star, ndo maana una habari na sisi. Mi Fatma. Fatma wa Kimara.
Ah, Fatuma Kimara. Vipi bwana?
Kuna siku watu watakukana.
Oya, subiri basi naongea na simu basi.
Ah, nenda kaongea na simu zako unataka kuongelea hapa.
Mwenzetu umetususa, unakuja Kimara, hata ututafuti.
Yaani umesikia huyu?
Ah, si unajua tena kazi.
Wewe umeangusha hela yako hii.
Nani? Hafizi dalali huyo.
Dalali huyo.
Ni mwema kuna vyumba viwili.
Ah, una filamu mbili.
Ah, Mungu anasaidia bwana, sijui huko, sijui huko. Ah, safi tu, nimekumisi sana mimi mwenyewe kiukweli.
Vipi na wewe familia yako lakini mkeo na watoto?
Ah, wewe bwana wewe, mimi sina mke wala mtoto.
Mafizi.
Hamna bwana, mimi sina mke wala mtoto. Wewe nishakwambia nataka nizae na wewe au?
Ungekuwa unataka uzae na mimi ungenitafuta tangu kipindi hiko, lakini unasubiri mimi ndo nikutafute.
Kweli tena mimi nataka unipatie mtoto wewe. Nimekumisi sana mimi mwenyewe kiukweli. Sasa hii namba yako iko WhatsApp?
Namba yangu mimi WhatsApp ipo.
Ah, basi nakucheki sasa hivi, nitakupigia video call nikuone, maana nimekumisi vile vile na
Aya, sawa. Hii namba yangu iko WhatsApp.
Kuna muda kwanza miayusho.
Huyu anaseka vibaya wewe. Ah. Sasa mtu unamsema mwezi.
Unajua mjomba alikuwa anaongea simu hapa ametoka enda hivi.
Kaelekea huko nyuma.
Anaongea Fatuma.
Nimemsikia anasema si Fatuma si.
Fatuma ndo mimi sasa.
Ndio wewe vipi?
Nimepigia ndo nimejifanya Fatuma.
Bwana wanasema kweli?
Kweli.
Wewe hujaona mimi hapa nimetoka na nilivyotoka huko na nikaenda nikampigia na hapa ndo nilipopokea simu niko kule sasa. Nikamuuliza yeye familia inaendaje? Watoto akaniambia mimi sina mke wala sina mtoto.
Wewe mjomba kamkataa mwanae.
Wewe kamkataa mwanae.
Sina mke wala sina mtoto. Wewe vipi huko?
Mjomba kweli mkatili. Akata familia.
Oh, yule akatukataa mpaka sisi.
Yule aeleweki. Aeleweki.
Sema unajua ukiona moyo mdogo unacheka. Tunaweza ukacheka.
Bwana kaya, hapa mimi sikia anatunyamazisha. Nyamazeni, nyamazeni. Mna kelele. Sema wewe ndio huo mchezo.
Umesikia? Sasa wewe hapa anasonga ugali na.
Oya.
Mablozo.
Oya. Wakati.
Niambie mjomba wangu, haina.
Stani.
Mimi simu imezima tena jiko nda.
Sasa mnakaje na simu ambazo hazina bando? Basi uzeni simu mnunue bando.
Samehe, mimi simu yangu bwana haina bando bwana.
Hebu nisaidie simu yako moja.
Simu yangu ina bando.
Simu si hiyo wewe unayo haina bando.
Sasa wewe simu hii hapa ndogo mimi nawekaje bando hii na internet mpaka niweke bando simu kama hii? Idris, simu yako ina bando?
Ndio ipo wewe.
Hii haina bando.
Ukisikia dira ya dunia ndio hiyo hapo mjomba kaweka mkononi.
Kuiba namba ya nini? Mimi kuna mtu anataka nimpigie bwana.
Au ukisikia promonitor.
Mwana nini nimpigie hapa mara moja.
Sasa zinauzwa mnadani hizo.
Dira inaogopa hiyo.
Oya, kuna siku dira ile pale ile kaamka kaiangalia imemwambia saa 7 kumbe saa 4 mjomba anataka kwenda kuswali.
Ngazikua hizo.
Zile vitu vile anamchukuliaga pacha yake kwenye mnada.
Silasi.
Pacha anarudi.
Kuna mtu mwenye wigi hapa.
Nani?
Sasa sasa nipigie video call wewe nataka niwe.
Sikia.
Ndio maana kaja kuomba simu ya WhatsApp.
Sikia sasa, sikia. Nenda kule chumbani kwangu kwenye kabati hapa pembeni ya kwanza kabisa funguo utakuta wigi kuna demu wangu aliliacha.
Kabati cha chini.
Nenda wewe, nenda baba utasikia.
Sasa kausheni
Wewe kitakacho kukuta. Yule rasmi ya uso juu anaenda mnadani tena ananunulia mjomba mawani.
Na mwanae miwani rafiki yangu.
Ah, feti we.
Afizi, unazidi kuwa handsome tu.
Mimi nilijua tu mimi ndo handsome boy na ndio maana ulinikubali yani.
Afi, na hiki kialama chako cha hapa ndo kipo vile vile.
Mimi nipo kwa ajili yako na ndio maana nakusubiria siku zote. Yaani umefanya vizuri kweli na kwa sababu namba yako mimi nilishapoteza. Kwa hiyo utakuja lini sasa Kigamboni?
Una lolote mbabaishaji tu. Ungekuwa umenimisi ungenitafuta.
Wasema mimi ninachoona bora niwaambie tu maana mjomba wenyewe mnamjua kwa kisilani.
Mwache.
Wewe naye.
Wewe mwache.
Acha nimwambie ukweli tu maana kisilani yule.
Mwache kwanza.
Mwache kwanza. Na lile saa lake amekuja nalo kama dira ya dunia lile.
Kashakota akakuja nalo la kichwa ile mbwe mpaka nundu.
Ukisikia promonitor ndio ile. La deke.
Asija katupiga wote hapa. Acha nimwambie faster.
Mwache kidogo bwana.
Nimwambie
Wewe na upende kuenjoy vitu kama hivyo, mwache kidogo. Ah, unaye.
Usichokijua Fatuma, mimi nipo kwa ajili yako. Sema ndo hivyo tu, yani wewe mwenyewe mambo mengi ueleweki wala nini yani.
mjomba.
Mimi tena ndo nije huko baadaye uje kwetu.
Huyo Shafia anakuendesha mjomba.
Ushafi huyu?
Sasa mjomba huyu nani? Huyu nani?
Ushafi.
Tizama huyu nani mjomba?
Acha wivu wako, siku zote nakwambia acha wivu, mimi mjomba wako ujue.
Mjomba usije ukasema sijakwambia. Huyu nani?
Huyu mtoto kuna siku nitakuja kumzibua huyu.
Fatuma huyo. Huyo Fatuma.